Wadau mbalimbali wa dini ya Kiislamu maarufu kama Ihsani for Community kutoka maeneo mbalimbali wamefanikiwa kuchangia baadhi ya mahitaji muhimu kwa wanafunzi wa madrasa katika msikiti wa Masjidi Istiqama uliopo mtaa wa Sima na Masjidi Nurain uliopo mtaa wa Kidinda, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Akizungumza na EZU Media, mmoja wa wadau hao Ustadhi Abdul Shakur ameeleza sababu iliyowapelekea kufanya tukio hilo na kuwasihi wananchi na Watanzania kwa ujumla kuwa na desturi ya kusaidia watoto na jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Ustadh Abdul Shakur, ni muumini wa dini ya Kiislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tulioipata kama nguvu kazi. Vijana ni nguvu kazi, kwa tukaona kwamba tuchukue nafasi hii adhimu kuweza kuona ni namna gani ambavyo sisi kama Waislamu na tena nguvu kazi tunavyoguswa kwa jamii ambayo yenye uhitaji. Tukaona kwamba fursa kubwa ni kuweza kuangalia vijana wetu hawa wa madarisi wanaoishi katika bweni hii hapa Darul Maarifa Masjid Istiqama kwa ajili ya sadaka. Tusisemi msaada, tutakuwa tunakosea. Ni sadaka ambayo watu wameitoa ili tuweze kuiwakilisha katika vipengele au katika maeneo haya. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu katupa taufiki ya kuanza jambo letu vizuri na kumaliza salama. Wito wangu ni kwa wadau mbalimbali wapenda wa maendeleo, Wakristo kwa Waislamu, kwa sababu kutoa tu ni kubarikiwa, eh? Ukitoa utabarikiwa.
Kwa upande wao, wanafunzi wa madrasa hizo wamewashukuru wadau hao na kuahidi kusoma kwa bidii.
Tunamshukuru Mungu ametuletea misaafu. Tutajitahidi kusoma kwa bidii ili tutajitahidi kusoma kwa bidii, hatutomwangusha ustazi wetu. Tutajitahidi kusoma kwa bidii.
Kiukweli mimi naahidi kusoma kwa bidii kwa mwalimu wangu, naahidi hilo, na kwa waliokuja waliotudhamini hawa, naahidi kwamba tutaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awajalie, awazidishie kila la heri, awape zaidi ya hicho walichotutolea.
Mi bwana, naahidi tajitahidi kusoma kwa bidii. Na washauri tu walete wanafunzi wengine tuongezeke katika hii madrasa tusome.
Tunawashukuruni sana kwa sadaka mlizotuletea. Mungu azidi kuwajalia na wengineo wenye uwezo, naomba Mwenyezi Mungu awajalie tena kwa mara nyingine.
Nimefurahi sana kwa sadaka hizi alizotuletea. Kwa tuletea vitabu, juzuu na misaafu. Mimi nashukuru sana kwa hivyo vitu vyote alivyotuletea.
Shukrani zangu kubwa ni kwa wadau wetu na wadhamini wetu kwa kile walichotujalia. Kwa hiyo tunashukuru, ni hilo tu.
Nao wazazi wa wanafunzi hao wamewashukuru wadau hao na kuwaomba kuendelea na moyo huo wa kusaidia jamii na watoto kwa ujumla.
Kimsingi binafsi mimi nashukuru sana kwa ujio wa hawa wenzetu ambao wamekuja kutupa msaada kwa ajili ya vijana wetu walioko chuo. Nilikuwa nahamasisha jamii kwamba zoezi hili ambalo lililofanyika leo ni taswira ya kuonesha ni jinsi gani sasa Uislamu unaanza kuwa na nguvu katika maeneo yetu haya. Hivyo basi nilikuwa naomba kwa wale wenzetu ambao wenye uwezo Mungu amewajalia, tuna madrasa hapa, lakini pia tuna vijana ambao wako chuoni wanakaa boarding. Basi kwa wale ambao wenye uwezo basi waweze kuguswa na hiki kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa ajili ya vijana wetu ili waweze kupata chakula kama ambavyo leo wenzetu hawa walivyojitolea kutuletea vyakula kama vile maharage, mchele, mafuta, lakini pia majuzuu pamoja na misahafu. Hivyo nitoe wito kwa jamii kupenda kutoa, kwa sababu unavyotoa hata kwa Mwenyezi Mungu pia ni swadaka.
Binafsi kwa hichi kitendo kilichotokea leo tumefarijika kwa kweli, na nilikuwa naomba wadau kama hivyo wasikate tamaa, wawe na moyo wa kujitolea. Lakini hata sisi pia imetugusa, yani ni kama tumejifunza.
Swala hili limetubariki na tunawashukuru sana wahisani waliokuja kutusapoti kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana wetu. Kweli wana uhitaji na kimsingi hawawezi kupokea vizuri kama hata mahitaji ya mwili hayatapatikana. Kwa hiyo tuwaombe Ndugu zetu wenye uwezo, kwa chochote kile ulichojaliwa, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kwa upande wao, viongozi wa misikiti hiyo wamefurahishwa na tukio hilo na kuwasihi wazazi kuwapeleka watoto madrasa ili wamjue Mungu.
Kwa majina naitwa Abdul Bwire, ni mwenyekiti wa kata ya Sima BAKWATA. Kwa ujumla nawashukuruni sana kwa ugeni wenu huu mliokuja, kwa imetutia changamoto kidogo, imetuhamasisha sana, na vile vile kuwashukuru sana waliojitolea sadaka zao. Mwenyezi Mungu awalipe heri na wazidishie katika maisha kipato chao. Vile vile muendelee kuwa na moyo huo huo wa kujitolea kuwasaidia na wengine wenye kuhitaji.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa majina naitwa Ustadh Abubakar Yasini Shabani, nafundisha katika madrasa Tahdhibu fi Idahi Maturube katika Masjidi Nuraini Kidinda Bariadi Mkoani Simiyu. Naam, alhamdulillah leo tumejiwa na wageni hapa, ndugu zetu hawa Waislamu, na wametuletea simenti, alhamdulillah, wametuletea rangi na majuzu na mingine ambao wameyaleta. Alhamdulillah, katika masjidi yetu hii kuna changamoto nyingi ambazo zinahitajika ziweze kusaidiwa na nyinyi Waislamu, lakini pia ni hawa Waislamu wamefahamu nini hadi wameweza kutoa haya, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin karib fa asaddaka wa akunna mina salihin. Kwa hiyo wamefahamu hili, ndio maana leo hii wameleta ndugu zetu vitu hivyo wamevileta. Kwa hiyo tunashukuru sana wote waliotoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie na awajaze nguvu na watupe mwisho mwema wote kwa baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mustafa Selemani Samwi, katibu wa msikiti wa Istiqama Sima. Tunawashukuru sana ndugu zetu ambao wametuletea msaada leo. Wametuletea msaada kwa ajili ya vijana wetu ambao wako chuo hapa msikitini kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada wao. Wametuletea vyakula, tuletea sabuni, dawa za meno na misaada mingine kama masafu na majuzuu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ajili ya msaada huu, lakini wito wetu sasa kwa jamii, tunaomba jamii iendelee kutuunga mkono kwa ajili ya hawa vijana wetu ambao wako chuo. Na hawa ndugu zetu tunaendelea kuwafungulia milango, kwa maana ya walichokifanya leo wasikome kwa siku ya leo, waendelee kutuletea misaada zaidi, na natoa wito kwa jamii nzima.
Wadau hao wanaojulikana kama Ihsani for Community wamefanikiwa kutoa masahafu, majuzuu, saruji mifuko mitano, ndoo moja ya rangi, mchele, mafuta ya kupikia, mafuta ya kujipaka, sabuni ya maji, juisi na biskuti kama sehemu ya ikram kwa wanafunzi hao. Mtazamaji wa EZU Media, kama ambavyo umejionea, tumekuja kumaliza huku katika Masjid Nurain katika uliopo mtaa wa hapa Kidinda, lakini pia kuna watoto wengi kadha wa kadha ambao umeona wanasoma madrasa hapa, lakini pia huwa wanahitaji mahitaji ya kujikimu wanapokuwa hapa wakipata elimu ya kwake Mwenyezi Mungu. Hapa vijana wanalala kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, wanahitaji mahitaji. Kwa hiyo kama ni mzazi huko huko na EZU Media imekufikia ukaguswa, unaweza kusogea siku hizo ambazo nimezitaja ukaonana na viongozi ili kuweza kuwasaidia vijana wetu wakawa katika wakati mzuri wanapojifunza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa mimi nakuwa sina la ziada. Ulikuwa nami Ndaki William, nyuma kamera leo yupo Nixon Mahenge. Tunakutakia wakati mwema, lakini pia usiache kusubscribe, follow, share na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara ambapo tunaziachia. Asante.